Kwa upekee napenda tuendeleeni kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na tuzidi kumwombea dua
Allahumma amin ya rabbal
ili yale malengo aliyojipangia yaweze kukamilika. Kwa upekee napenda niwashukuruni na nyie wana kikundi. Wakati nashuka gari nilisema kama masahara tu tulikuja hapa tukasema, lakini hatimaye ukweli umedhihiri.
umedhihiri, mashallah.
Kiukweli mimi nikupongezeni kwa juhudi na jitihada ambazo mmezifanya. Na siku zote tunasema kumbe tukiamua tunaweza. Tumeamua, tumeweza.
Tunaweza.
Mwenyezi Mungu katutilia baraka.
Amina.
Nimemwambia nani mwandishi wa habari, nimwambia twende zetu ili wengine na wao waweze kufahamu kitu gani ambacho kipo, kwa sababu tunaona kwamba hadi leo kuna watu wako nyuma wamejikalia tu, mtu analalamika tu, maisha ni magumu.
Kufahamu.
Kumbe fursa zipo, fursa ambazo Dr. Hussein Ali Mwinyi kazitoa kwa vijana, kazitoa kwa akina mama, kazitoa kwa makundi mbalimbali.
Sasa.
Ndio maana ukakuta leo hii kuna watu wanakuja kukopa pale mikopo inayohusiana na uvuvi, wanapewa boti na vifaa. Lakini kwenye ukulima wa mwani, ambao ukulima wa mwani kwetu sisi wana wilaya Micheweni ni kilimo chetu ambacho pia tumejitoa. Kwa hiyo wanakuja watu kila siku na saini fomu za mikopo zinazohusiana na masuala mbalimbali, hasa na masuala mengine ya vikundi vya ushirika. Kiukweli ni kupongezeni sana kwa hili.
Kazi.
Lakini chengine kile nilichoambiwa kwamba tumeweka masharti, tumeweka sheria zetu, mimi nikupongezeni kwa lile, kwa sababu bila sheria wengine tutakuwa wategezi.
Sahihi,
Lakini mtu anajua kama sijenda kule kuna 5,000 lazima niipeleke. Kwa hiyo inakusukuma tu wewe uweze kwenda, lakini pia inakusukuma tuweze kufanya shughuli yetu kwa bidii, na mfano ndo huu.
Wewe.
Kwa hiyo sisi wengine waje waige kupitia sie hapa, watoke waje wasome.
Sawa sawa.
Kaniambia hapa imamu kwamba kuna vikundi vingine vimejitokeza, kweli tuwalete waje wasome. Na mimi nishukuru wanakuja wataalamu mbalimbali na wasukuma Kinoe, nendeni Kinoe, nendeni Kinoe.
Kazi.
Mnaona mie sipo, lakini
Kazi inaendelea.
naelekeza na hapa namba, wanakupigia wanakuja, au sio?
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Ehe. Na hatimaye leo hii tumeanza, huu ni mwanzo tu. Imani yangu tutapiga hatua kubwa sana.
Kabisa.
Na mimi nishukuru baada ya kuambia kwamba kikundi chetu tukisajili, na leo hii huu hapa uthibitisho wa kuwa tumesajili. Lakini kupitia uthibitisho huu sasa sisi utatuwezesha kuweza kupata hizi fursa. Na niwaambie Jumatatu katibu na mwenyekiti mwende halmashauri pale, nimwambie mkurugenzi kuna pesa hizi za mkopo kupitia halmashauri ambazo wanakopeshwa akina mama. Kwa hiyo itumieni hii fursa muje, japo kwamba fomu zilishatoka, sasa hivi ni kipindi cha kurejesha fomu, lakini kwa upekee mimi nitawapa nafasi ya upendeleo.
Mama.
Kwa hiyo kupitia mkopo ule, na bahati nzuri hauna riba, unachokopeshwa ndo kile kile unakirejesha.
Sawa sawa.
Na kwa mashirikiano yangu ya pamoja tutahakikisha pesa zile tunazirejesha kwa wakati, ili tupate tukopeshwe zaidi, tupate kujiendeleza zaidi.
Sawa sawa.
Inshallah.
Lakini chengine kama nilivyoambia mwanzo, wanakuja watu ambao wanataka kusaidia. Walikuja wenzetu wale wanaitwaje wale,
Islamic Africa Muslim sijui wale wale
walikuja na wale wanaotoka Makangale wale.
ndio wamenipigia na wameshakuja nao.
Kwa hiyo kuna watu mbalimbali tutawasukuma huku ili wengine waweze kusoma Kinoe. Tulionekana tuko nyuma, au sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tulionekana tuko nyuma, tulikuwa hatutambuliki, lakini alhamdulillah.
Rabbil alamina.
Kwa hiyo cha msingi sasa ni kuendelea kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Dr. Mwinyi oye!
Na hichi ndo alichokifanya mpaka sasa, ukakuta kiongozi wa wilaya tunakuja sasa kuonana hivi uso kwa macho, kuhakikisha tunatafuta namna gani ya kuweza kuwasaidia wananchi.
Uso kwa uso. Sawa sawa.
Kwa hiyo kiukweli niendelee kuwashukuru sana, Na niwaambie zile changamoto zote tutaendelea kukabiliana nazo, japo kwamba niko busy, lakini jicho langu liko katika kikundi cha Mgeni ni Mwema.
Ndio.
Jana
Yafurahisha.
alivyoniambia jana, nilimwambia da, kwa kweli asubuhi nimezongeka, sijui nitarudi saa ngapi, lakini tutaendelea kuwasiliana. Na nyie mmemuona mpaka kama na wasiwasi, sijui atakuja huyu, kuja na kuja, lakini alhamdulillah tumekuja, tumekutana.
Rabbil alamina.
Kwa hiyo Jumatatu kwa uwezo wa Rahmani, na mimi nitamwambia kwa upekee mkurugenzi, kikundi hichi tuwapatie mkopo ili zile changamoto ndogo ndogo waweze kuzitatua.
Allahumma amin, taqabbal Allah.
Basi baada ya machache niendelee kuwashukuru tena, lakini niendelee kuambia tushirikiane. Mashirikiano wanasema ndiyo mpango mzima. Umoja ni nguvu, utengano ni tujitume kwa bidii ili tuweze kujikwamua
Utengano udhaifu.
Na umaskini.
kwenye.